Wawakilishi pekee kwenye michuano ya African Football League kwa Tanzania na Afrika Mashariki ujumla ni mnyama mkali Simba Sports Club ambaye anawakilisha Tanzania na Afrika Mashariki. Tayari draw ya michuano hiyo imekwisha kuchezeka na mpinzani ambaye atakwenda kufungua michuano hiyo kunako dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 dhidi ya Simba ni National Ahly kutokea pale nchini Misri. Jana ndio draw hiyo imechezeka na tayari Simba wamemfahamu mpinzani wao. Huenda kwa umesikia maoni mengi sana kuhusu National Ahly kwa sasa ni timu ambayo ina upinzani kiasi gani, na mchezo huu sio mchezo mgeni sana kwa sababu tayari Simba alishakutana na Al Ahly kwa michezo kadhaa iliyopita nyuma, na unafahamu matokeo ambayo yalikuwa kwenye michezo hiyo. Huu tunaokwenda kushuhudia tarehe 20 unakuwa mchezo wa aina gani kiufundi, ukiangalia ubora wa Simba na ubora wa National Ahly kwa sasa? Wana michezo nini ambacho wakisubiri ama nini ambacho watakiona, upinzani utakuwa mkubwa kiasi gani? Nazungumza na Ramadhan Mbwaduke hapa, mzee wa data, kupata tathmini ya kinifu yenye hadhi ya kimataifa kwa hicho ambacho nimekueleza. Tunakwenda kuzungumza leo. Naitwa Diego Hussein Mchomvu, ndio nahodha wa jahazi hili sasa mpaka tufika tamati. Nikusii tu kaa na mimi usiniache. Picha anakupa Albert Mringo. Sisi Mpenja TV tumepewa nguvu kubwa sana na Bopa. No. Hawa watu hawapo.
Washamaliza. Toshkago.
Naendelea dhamini. Si ndio? Sisi Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Toshkago ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Indonesia, Thailand kuja Afrika Mashariki kiujumla Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Tuko pia na Vunja Bei ambao ni wauzaji wa nguo na viatu vikali kwa Dar es Salaam na wapata Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio na mikoa mingine pia nje ya Dar es Salaam wanapatikana huko Vunja Bei. Karibu sana. Tuzungumze na mzee wa data, tuna vingi vya kujifunza hapa na kuweka sawa kuhusu mchezo wa African Football League tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023, Simba dhidi ya National Ahly kutokea Misri. Bwana, huu ni wasaa adhimu sana. Miongoni mwa masaa ambayo napenda kuyapata ama kukaa kuzungumza michezo ni haya, kwa sababu huwa napata madini. Kuna msanii mmoja anaitwa Disaster Vina, sijui kama utakuwa unamfahamu.
Wewe ndo unamjua.
Mimi ndo namjua.
Yeah.
Ana line yake anasema material deep huko dive end ni kama mufti aliyelamba haramu, akimaanisha kwamba huaga anatoa material deep kiasi cha kwamba watu wanashindwa kufika chini kwa sababu ni mengi, yani material ni deep sana. Ndio ambapo unapata kwako
Basi kama hivyo ni kheri, ni jambo la kheri. Kama wewe unasema hivyo bila shaka na watu wako pia wakiwa wanaridhika hivyo, kumshukuru huyu aliyetumba.
kabisa.
Yes.
Uzima ukoje? Mihangaiko ya kazi?
Niko vizuri. Allah ananijalia kheri, niko vizuri, niko mzima.
Hatulalamiki kabisa.
Hakika. Yes.
Mungu anasaidia.
Amin.
Sawa.
Yeah.
Nimefurahi sana kukutana na wewe Ramadhan. Tuna muda kidogo hapa, ni miezi imepita sasa imekatika hatujazungumza. Hatujakaa chini kuyazungumza kimichezo, lakini limewezekana hili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza.
Hakika.
Sawa.
Mara zote lazima tumshukuru yeye aliyetuumba.
Kabisa.
Yeah.
Tarehe 20 mwezi wa 10, mchezo mwingine mkubwa kwa bara la Afrika. Ni mchezo ambao unavutia sana kwa mchezo ambao tushawahi kushuhudia kipindi cha nyuma. Simba anapokutana na National Ahly inakuwa ni mchezo wenye mvuto wa namna yake. Nini ambacho wana michezo watarajie kwa sasa, ukiangalia ubora wa Simba, ubora wa National Ahly, ukiwasikiliza wenyewe wenye timu yao wamepokea kwa furaha. Wakati jana draw inachezeshwa nilikuwa na sehemu ambayo Simba pale makao makuu yao mashabiki walikuwepo pia meneja habari Ahmed Ali, walikuwa na furaha kiasi kubwa sana kuona mpinzani anakutana naye ni National Ahly. Hiyo ni nje ya uwanja. Ndani ya uwanja tunakwenda kupata mchezo wa aina gani kwa ambaye hawafahamu National Ahly kwa sasa?
Kwanza umezungumzia kuhusu mchezo kuwa na mvuto. Ni kweli ni mchezo mkubwa, na sio tu mkubwa na mvuto, ni wa kihistoria. Kihistoria sio tu Tanzania, sio tu Afrika, duniani. Katika medani za soka, hii ni michuano mipya inaitwa African Football League, kifupi AFL. Watu wengi wanajua kusema Super League, eh? Ilikuwa mwanzoni hivyo, lakini CAF imebadilisha inaitwa African Football League ili iwe jina la kivyake vyake, kwa sababu mwanzo ile Super League Ulaya nao wanapambana kuanzisha michuano kama hii, wanaita Europa Super League, lakini wako kwenye mgogoro mkubwa, bado hawajafikia hatima. Wamebaki tu kina Florentino Perez wa Real Madrid, kuna Juventus Turin pamoja na Barcelona ndo wanaendelea kupambana. Sasa kwa nini nasema ni dunia nzima, na dunia nzima siku hiyo ya ulimwengu wa soka watakuwa wanatazama katika uzinduzi huo wa michuano hii mipya duniani, ni kwa sababu mashirikisho mengine ya mabara duniani nayo yana shauku na hamu ya kuwa na michuano kama hii, michuano yenye fedha nyingi, lakini format namna gani ya kuiendesha na inafanikiwaje bado ndipo wanapopambania. Sasa Afrika tuna bahati, Shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kushirikiana na FIFA ndo anaiandaa michuano hii. Sasa siku hiyo maana yake FIFA wenyewe, Ulaya na mabara mengine kama Amerika ya Kaskazini, Amerika Kusini kule Brazil, Argentina, Asia, wote jicho litakuwepo Tanzania hapa kwa Mkapa, sio?
Kushuhudia mchezo.
Yes, lakini mwisho wa siku kuona michuano hii itafanikiwa vipi. Kile kizuri kitakachopatikana kwenye michuano hii bila shaka hawatasita kukopi na kupesti, kuchukua kwenda kuiga na kupeleka kwao ili nao kuboresha. Penye changamoto maana watafanyia kazi. Kwa sababu inaanza hiyo tarehe 20 inazinduliwa, mfumo ndio ule nyumbani na ugenini. Tarehe 29 itakuwa tayari za kutolewa zishatolewa za robo finali, maana inaanza robo finali timu 8. Tarehe 29 tarehe 1 inachezwa nusu finali, zitakuwa zishapatikana za kuingia finali ambayo itachezwa tarehe 5 na tarehe 11, sababu ni nyumbani na ugenini. Ndani ya mwezi mmoja, tusema kabla mwezi mmoja, maana tarehe 20 mpaka tarehe 11 tayari ashajulikana mshindi, ashapata zawadi yake dola za Kimarekani milioni 11 na laki 5.
Michuano inakuwa kitita kirefu.
Haswa kwa sababu ukiziweka katika fedha yetu ya Tanzania leo hii, jana leo, mbadilishano wa fedha dola moja ya Kimarekani ni shilingi za Kitanzania 2460 na senti 89. Kwa hiyo unapozungumza dola za Kimarekani milioni 11 na laki 5, unazungumzia hapo bilioni 28 milioni 300 lakini na laki 2 na 35.
Ikitokea tumezipiga hizo.
Tumezipiga, Simba wamepiga.
Nazungumza mimi na wewe sasa.
Watanzania, yes of course itakuwa ni fedha nyingi sana.
Mimi na mfano.
Hata Simba wakipiga bado na sisi ni Watanzania.
Ni pesa nyingi.
Kwani hela zao watatumia wapi?
Huku huku Bongo.
Pengine wataboresha pale Msimbazi, pengine wachezaji watapewa pesa zao.
Bunju kule Muarena.
Yes. Kwa misimu ya hivi karibuni bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika amekuwa akipata dola za Kimarekani milioni 2.5 ambazo thamani yake kwa mbadilishano wa shilingi ya Tanzania kama nilivyosema ni shilingi bilioni 6 lakini na milioni 152 na laki 2 na 25. Sasa Motsepe hivi karibuni uongozi wake amebadilisha hii zawadi, sasa hivi kwa ligi ya mabingwa bingwa anapata dola milioni 4. Kwa hiyo imebadilika. Lakini kuonyesha ni kwamba fedha hizo ambazo alikuwa anapewa bingwa wa ligi ya mabingwa kwenye michuano hii ndio fedha za maandalizi. Kwa hiyo unaweza ukaona uzito kiasi gani.
Sawa, hiyo ni upande wa ni Bashraf tunasema. Upande wa zawadi na kiujumla namna ambavyo michuano hii inafanyika na kile kitu ambacho umeeleza. Twende kiwanjani. Tuwatazame hawa National Al Ahly kwa sasa wakoje hao.
Al Ahly, Bwana Hussein na watazamaji wako wa Mpenja TV, wala maelezo yao kuhusu wao hivi sasa wala hayana tofauti sana na miaka tangu waanzishwe. Unajua wameanzishwa wakati wa vita ya Majimaji nchini mwaka 1907. Kwa hiyo sasa hivi wana umri miaka 116. Simba imeanzishwa mwaka 1936 au 1907. Ndio timu ambayo kwa ujumla tu ni klabu yenye mataji mengi duniani, yenyewe na Real Madrid ndio zenye mataji mengi unajua duniani, hususan mataji ya michuano ya kimataifa. Wao michuano ya nyumbani kwao, hapa unazungumzia ligi kuu ya Misri, mataji kama kombe la shirikisho la Misri, majina kule yanaita mbalimbali. Mpaka dakika hiyo wana mataji 120 ya nyumbani. Umeshaona? Lakini ukichanganya na michuano ya kimataifa ni mataji mengi sana. Kwa mfano, ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika walilitwaa. Lile lilikuwa taji la 11 la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio klabu imetoa mara nyingi ubingwa wa ligi ya mabingwa. Wanaofuatia kama TP Mazembe wametoa mara 5. Sasa wao wana mara 11, anayefuatia mara 5. Kuna timu mbili zimechukua mara 5. Yaani hata akizidisha mara mbili bado yeye Al Ahly yuko juu. Sio? Unaona ni klabu ya namna gani. Lakini kwa msimu uliopita uliomalizika walitoa ligi ya mabingwa taji kwa kumfunga matokeo ya jumla walimfunga Wydad. Mechi ya kwao nyumbani walishinda 2-1, away walitoka 1-1. Kwa wakatoa ubingwa. Lakini walichukua ligi kuu ya Misri, walimaliza mechi 34, walitimiza point 83, walifunga mabao 63, wameruhusu mabao 13. Mabao 63 ndiyo mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Misri iliyomalizika. Mabao 13 walioruhusu ndio machache kuliko timu zote katika ligi kuu ya Misri. Lakini pia walichukua Egyptian Super Cup. Kuna kombe la wanaita Super Cup ambalo huhusisha bingwa wa kombe la shirikisho lao na bingwa wa ligi kuu. Wao ni mabingwa. Kwa hiyo unaona wamefanya vizuri sana. Kwa ujumla mataji yote waliochukua msimu uliomalizika ni matano. Yaani kwa msimu uliomalizika, kwa sababu kuna vikombe vingine pia. Kwa hiyo wako kwenye kiwango bora sana. Lakini of course hivi sasa wako kwenye camp, wako kambini Australia huko walikwenda ku camp kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya African Super Cup ambayo huwa inahusisha bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho.
Wanajiweka sawa.
Mechi itafanyika tarehe 15 mwezi huu, ambayo watacheza dhidi ya nani? USM Alger. Kwa sababu USM Alger ni mabingwa wa kombe la shirikisho.
Wananoa panga
Wananoa panga, yes, ili kutoa tena na ubingwa huo. Lakini ni timu tajiri kuliko zote barani Afrika inaelezwa kwa vyanzo mbalimbali, Forbes na taasisi nyingine za masuala ya fedha. Ndio klabu tajiri. Uthibitisho wake hivi karibuni, kwa mfano, wamefanya biashara. Wameuza wachezaji wawili tu, wameingiza takriban bilioni 12. Wamemuuza Hamdi Fath ni kiungo, wamemuuza katika klabu moja kule nchini Qatar kwa dola za Kimarekani milioni 3.5. Sasa milioni 3.5 za Kimarekani kwa mbadilishano wa fedha ambao si vizuri sana kurudia tena na maliza bando za watazamaji wako, kwa fedha ya Tanzania ni takriban bilioni 8 na milioni 610 hivi.
mchezaji mmoja
Mmoja wamemuuza Hamdi Fath ni kiungo, lakini pia wamemuuza Mohamed Sharif striker ambaye ndo aliifunga Simba wakati ilipokwenda kule kucheza nao mwezi Aprili 21 mwaka 2021.
na goli 1-0 ilikuwa.
Ile 1-0 alifunga Mohamed Sharif. Wamemuuza dola milioni 1.5. Kwa fedha hapa ni takriban bilioni 3 na milioni 600 plus. Wamemuuza Saudi Arabia. Kafata maokoto naye Saudi Arabia. Sio? Kwa unaona hapo, yeah.
Kapata maokoto.
Kwa unaona wachezaji wawili tu wameingizia takriban bilioni 12, wachezaji wawili wameuza. Kumbuka bajeti ya Simba msimu wa 23-24 ndio rekodi nchini. Kwa mujibu wa CEO Kajula ni bilioni 24. Sasa nusu ya bajeti ya Simba wameingiza kwa kuuza wachezaji wawili.
Wameingiza kwa wachezaji wawili.
Unaweza kaona kwamba financially wako vizuri kiasi gani. Kwa uwanjani nadhani ni kwa nini Ahmed Ally na wanasimba walikuwa wakisherekea, wanayo sababu kisaikolojia. Unapokutana na timu kubwa, maana yake pressure dunia nzima haipo kwenu nyinyi. Pressure ipo kwa Al Ahly.
Ipo kwa wakubwa.
Yes, hiyo nayo kisaikolojia inaweza kuwa sababu kwa nini walifurahia. Kabisa moyoni wanajua hawa tunacheza nao ni wakubwa. Sio kwamba wanafurahia hawa ni vibonde. I'm sure iko hivyo. Kwa sababu hapa tunapozungumza Al Ahly ndo klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Yes, wao ni namba 1, namba 2 Wydad, namba 3 Esperance, namba 4 Mamelodi. Timu yoyote katika hizi ndo ambayo ilikuwa icheze na Simba katika upangaji ule, kwa sababu Simba walikuwa poti 1. Yaani katika timu 8 hizi tunaposema poti 1, chungu namba 1 walikuwa ni Simba, Petro Atletico ya Angola, TP Mazembe na Enyimba. Poti 2 zilikuwa wababe ambao kwa mujibu wa viwango vya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, hizi nne hizi nilizozitaja ndo namba 1 mpaka namba 4. Yaani Ahly, Wydad, Esperance, Mamelodi. Kwa hiyo ilikuwa ni kuona tu katika nasibu ili unaangukia na Simba wameangukia na namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ukicheza na timu ya namna hiyo pressure ishahama. Kwani kwa mfano imetokea tu Simba amefungwa, nani atashangaa na kuwanyoshia vidole, kumnyoshia vidole Robertinho, Chama, Manula, Ayub Lakred, Che Malone Fondo.
Hiyo inahamia hata kwenye vitu vya habari.
Yes.
Tunasema kwamba news ni kitu kipya.
Yeah.
Simba kumfunga Ahly, that's news.
Yes.
Ni hiyo sio kwa sasa sio jambo ambalo linaweza kutokea kiwepesi, lakini Ahly kumfunga Simba linawezekana.
Kwa sasa inaweza isishtushe wengi, inaweza isishtushe wengi, lakini hizi ni theory tu, ni dhana tu tunazungumza, nadharia.
Nadharia.
Kwa uwanjani tutaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kimehesabu tu kwenye makaratasi, Ahly wanatakiwa wafunge Simba kwa sababu wao ndo wakubwa, namba 1. Simba namba 7 kwa ubora. Kwa hiyo unaona hapa tofauti iliyopo. Simba kwa namba 7, wale ni namba 1.
Kuna
Wale wana pointi 180, of course wale ni namba 1, Simba namba 7. Kwa hiyo unaona, lakini ukwasi kwa maana ya fedha ndio nimetoka kuzungumza, wao ndio tajiri namba 1 na vitu kama hivyo. Lakini tukienda uwanjani, wale kwa nini wametoa mataji mfululizo? Zipo sababu nyingi. Kikosi bora inajulikana siku zote, sio story kwa Ahly, lakini na management kwa maana technical bench. Kocha wao anaitwa Marcel Koller, yeye ni raia wa Uswizi. Ametua katika klabu ya Ahly tangu mwezi wa 9 mwaka jana, mwaka 2022. Baada ya Pitso Mosimane unajua kutoka, kukawa na makocha kama wawili hivi walishikia, lakini hatimaye akachukua huyu mwalimu. Huyu mwalimu mfumo wake ambao umekuwa ukimpatia mafanikio mpaka akatoa ubingwa, akachukua ubingwa, akachukua na ligi ya mabingwa barani Afrika, japo alianza kwa kusuasua kwenye kundi lao, ni kwamba uchezaji wake, timu yake, mifumo, 71% ya uchezaji wake huwa anapanga kikosi kwa mfumo wa 4-2-3-1.
4 2 3 1.
2 3 1. Yaani ukiondoa golikipa mara nyingi anakuwepo Mohamed El Shenawy nahodha, lakini mpangilio wake huwa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo wa ushambuliaji watatu, afu striker mmoja pale mbele.
Striker
Lakini 10% huwa anapanga 4 2 3 1. I mean, hiyo ni 71.1, 4 2 3 1. Lakini 10% huwa ni 4 1 4, I mean 4 4 1 1. Yaani 4 4 1 1, kwa maana kwamba wale wawili kule mbele kule wanakuwa wamepangana kiwima. Vertical arrangement. Hawawi pamoja, hawawi flat, wanakuwa wamekaa moja mbele moja nyuma.
yaani mmoja mbele mmoja nyuma.
Yes. Hiyo ni 10%. Alafu 7% wanapanga 4 4 2 flat, ile mbili kule juu.
4-4-2.
4 4 2, yes.
Bango ile
Yes, umeshaona eh? Ndio staili yake. Na mara nyingi akicheza ugenini katika mechi ambazo anahisi tough sana, huwa anatumia mfumo wa 4 2 3 1. Kwa mfano katika fainali waliocheza dhidi ya Wydad nyumbani alicheza 4 1 4 1, alafu ugenini kule Morocco alitumia 4 2 3 1. Sio, ushanielewa hapo? Sasa hiyo ndo mifumo yake. Kwa hiyo ukienda kwenye mifumo kwa mwalimu Robertinho na Simba yake, hii mifumo sio mipya kwake. Yes, kwa sababu Simba wenyewe kwenye kati kadhaa wamekuwa wakitumia 4 2 3 1. Simba mfumo mama mwalimu Robertinho tangu atue anaendeleza kile ambacho hata watangulizi wake walikuwa wakitumia 4 3 3, naye amekuwa akitumia 4 3, kwa maana walinzi wanne, alafu kuna kuwa na viungo washambuliaji watatu, alafu mbele kule kuna kuwa na watu watatu. Lakini wamekuwa pia wakinyumbulika, wakati mwingine wanacheza 4 2 3 1 Simba. Kwa mfumo ule ambao 71% mwalimu Marcel Koller huwa anautumia ndio ambao Simba nao wamekuwa wakiutumia. Kwa hiyo hapo unaona beto za kiufundi na za kimbinu hapawezi kuwa na jambo jipya sana. Itabaki sasa kwenye effectiveness ya wachezaji wenyewe katika tunasema kuexecute mipango ya mwalimu, uimara wa wachezaji wenyewe katika kutekeleza mipango ya mwalimu. Yes, hilo ndio litakalotokea. Lakini kwa kukumbushia tu ni kwamba Ahly Simba sio ngeni kwao, kama ambavyo wana Simba Ahly sio ngeni kwao. Namaanisha kwenye benchi la ufundi, wachezaji, timu kwa ujumla na mashabiki wao, kwa sababu ni kweli kwenye makaratasi imetoka kueleza hapa, kwa mujibu wa CAF viwango very latest, Ahly ndo namba 1 kwa ubora, Simba namba 7. Lakini zilipokutana Ahly wanajua hawezi wakachukulia poa Simba. Ni kwa sababu gani? Nitakukumbusha bwana Hussein na watazamaji. Msimu wa 2018-19 Simba ile iliyokuwa ya kina Okwi, sio Chama naye alikuwepo eh? Lakini kina Haruna Niyonzima Fabregas, kina James Kotei, kina Nicolas Jean na wachezaji wengine kina Sandilunga, kina Boko, kina Kapombe, kina Shabalala, Manula, walikuwa kundi moja na Ahly, walikuwa na JS Saoura, walikuwa na AS Vita kama unakumbuka vizuri. Mechi kwa Mkapa wakati huo unaitwa Uwanja wa Taifa, Simba alishinda 1-0, bao la Meddie Kagere. Lakini Simba walipokwenda Cairo walikula 5. Tunasema khamsa.
kosa nyanya.
Hivyo hivyo. Mabao 5. Mwisho wa siku katika lile kundi Ahly aliongoza, Simba alikuwa wa pili. Yaani pamoja na kuwapiga 5, pamoja na kwenda kufungua 5 Kongo kule na AS Vita uwanja Kamanyola, lakini Simba walipambana wakamaliza wa pili na hivyo kufuzu hatua robo finali. Simba ndio Simba ya Patrick Aussems, Uchebe wanaita.
Ilikuwa ni record kubwa sana kwa Simba hiyo.
Wakanda kutolewa na TP Mazembe kwa sababu mechi za robo finali kwa taifa ilikuwa bila bila, Lubumbashi wakafungwa Simba 4-1, wakafungashwa virago. Msimu wa 2020-21 Simba sasa ya Miquissone ambaye yupo, Simba ya kina Mugalu, Chris Kope Mushimba Mugalu, Bwalya, Tadeo Lwanga, Pasco Wawa na wengine ambao wapo kama Boko, Chama, Kapombe, Manula na kadhalika.
Na hiyo ndio Simba ya mwisho kukutana na Ahly kabla hii hapa.
Yes, walikutana tena kwenye kundi A. Kwenye kundi hilo Simba walikuwa nao Ahly, walikuwa tena na AS Vita, wakawa na El Merreikh ya Mwalimu Nasreddine Nabi kabla hajatimuliwa kutokana na mechi ya Simba kutoa bila bila pale Sudan. Katika kundi hili, tofauti na matarajio ya wengi wanaofuatilia soka la Afrika, kwenye makaratasi ilikuwa Ahly ndio ongoze kundi, hata upangaji wa ratiba makundi, unajua kuna utaratibu wanaita seeding. Wakubwa wale ndio wanaenda kutangulizwa wao, alafu wanasubiri timu za uzito wa pili, alafu na nyingine za kujazia mule. Ahly wao ndo wakubwa, Simba ndo walikuwa wanafuatia, alafu zinakopo timu nyingine za AS Vita na El Merreikh, sio? Sasa matarajio ilikuwa ni kwamba wafuzu Ahly, Tena sio Simba unataja. Nadhani walikuwa wanafuatia ni AS Vita by then. Yaani kwa wakati ule AS Vita au El Merreikh. Simba hawakuwa na uzito wa pili nafikiri. Lakini mwisho wa siku kundi lile Simba ndo walilibulldoze, waliliburuza, wakaliongoza. Walimaliza na pointi 13 kwenye kundi, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao mawili tu. Manula karuhusu mabao mawili tu. Sawa. Waliofuatia kwenye kundi walikuwa Ahly na pointi 11, Simba pointi 13. Halafu AS Vita, El Merreikh walikuwa mkiani. Yote hiyo 9 kwenye kundi, kwa sababu mwisho wa siku walifuzu wote. Ambacho Al Ahly hawatasahau Simba ni katika mechi zilizohusisha wao, yani Ahly na Simba. Ilianza mechi kwa Mkapa. Sijui ulikuwa unaitwa Taifa wakati ule, lakini tutaposema kwa Mkapa yeyote anayekumbuka kama ilikuwa Taifa basi ndio huo huo. Ilichezwa mwezi wa pili mechi. Simba hiyo mechi Al Ahly walitia huruma, walipelekeshwa mwanzo mwisho. Ilo neno pumzi ya moto waliipata haswa. Bahati mbaya sana kwa Simba, kiwango walichokionyesha hakikuakisi idadi ya mabao waliyoshinda. Walishinda 1-0 tu. Bao lilifungwa na Jose Luis Miquissone dakika 31. Bao zuri sana.
Fulani hivi.
Yes. Na alionyesha kiwango bora sana kiasi kwamba naamini mechi ile iliwashawishi Ahly kuleta mamilioni ya fedha kwa Simba kumtwaa Jose Luis Miquissone. Yes. Wakati huo Ahly inafundishwa na Pitso Mosimane. Mechi hiyo kwa Mkapa, nakumbuka tu baadhi. Simba walimiliki mpira asilimia 51, wale 49. Sawa. Simba walipiga pasi 451, Ahly walipiga pasi 425. Simba walipiga mashuti 13 kuelekea lango la Ahly, lakini zilizolenga lango ni mashuti 4, wakapata goli moja. Ahly walipiga mashuti 12, lakini lililolenga lango ni shuti moja tu, tena walilipiga dakika ya 90, mechi inaelekea kuisha. Kukuonyesha namna gani Simba walikamata mechi. Bahati mbaya tu ushindi ulikuwa 1-0, si mbaya sababu walipata pointi 3. Ilikuwa ni sio mechi ya mtoano, ni kwenye kundi. Mechi ya marudiano, si ukajua kwamba wakienda kule ndo shughuli itakuwa nzito kwa Simba. Wakikumbuka Simba ambao walitoka kuipiga 5-0 msimu wa 18-19. Simba hii ya 2020 kwenda kucheza na Ahly, mechi imeisha, Ahly mpira wamemiliki asilimia 55, Simba 45. Kucheza na Ahly kwao Cairo wakiwa kwenye kiwango kile chini ya kocha Pitso Mosimane, unamiliki mpira asilimia 45. Si haba. Passes, Ahly walipiga pasi na kumbuka ni 548. Somewhere I said nisema 518, la hasha ni 548. Simba, yes, tunaweka sawa. Simba walipiga pasi 459. Kuona kwamba walikuwa wanacheza mpira. Lakini pia Simba walicheza kimbinu zaidi. Kivipi? Licha ya kumiliki mpira asilimia 45, walipiga mashuti 6 Simba. Katika mashuti 6 waliopiga mawili yalilenga lango. Wao Ahly walipiga mashuti 17. Lakini katika 17 yaliyolenga lango matatu. Umeshaelewa maana yake nini? Defensively, yani katika kiulinzi Simba walikuwa vizuri katika kuhakikisha mipira wanaomiliki Ahly haileti madhara langoni kwao. Mwisho wa siku Simba wakafungwa bao moja lilofungwa na Mohamed Sharif dakika 32. Kumbuka Simba walifunga goli dakika 31. Kule nao wakafungwa dakika 32. Kwa hiyo kama ukisema matokeo ya jumla katika mechi zile mbili za 2020-21, 1-1. Lakini ni Ahly ambayo ilienda kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa msimu ule. Kama ilivyokuwa mwaka 2018-19, Ahly kwa Mkapa walifungwa na Simba, lakini Ahly ambayo ilitoa ubingwa ligi ya mabingwa. Lakini na msimu 2020-21, licha ya kubeto sawa kwa matokeo ya jumla mechi mbili, Ahly ndo alienda kutoa ubingwa wa mara ya 10 wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliutwaa, si ndio? Sasa wanaijua Simba kwa lugha nyingine. Lakini Simba ya Robertinho hivi karibuni imeimarika zaidi, pengine unaweza kusema kuliko hata Simba ile ilicheza na Ahly kipindi kile.
Okay.
Kutokana na wasifu na ina wachezaji waliowaongeza kikosini. Lakini pia kutokana na wasifu na wachezaji ambao wamewabakisha kikosini. Kivipi bwana Hussein? Simba ile wakati inacheza kulikuwa na nyota of course ambao hivi sasa hawapo. Nakumbuka katika mechi mojawapo walioanza kikosini ambao hawapo, Pascal Wawa hayupo, Tadeo Lwanga hayupo, halafu katika walioanza ni pamoja na Hassan Dilunga hayupo, Chris Kope Mushimba Mugalu hayupo. Walikuwa wachezaji kama watano hivi. Yes. Was it Bwalya? Yes. Lakini hao wachezaji ninawataja hawapo. Nazungumzia wale ambao kwenye kikosi walikuwemo. Sizungumzii tu wote jumla jumla yake kina Kaata hawapo. Mimi nazungumzia ambao walianza kikosini.
Nakuelewa.
Sasa hao ambao hawapo, replacement yake au tuseme mbadala wake katika msimu huu kwa mfano walivyosajili, kuna wachezaji wana profile kubwa zaidi. Kwa mfano, kwenye makaratasi tunasema Ahly kubwa. Tukianza tukichambua mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa kuondoa Masuala ya fedha, mnaita nini vijana mtee? Wale wako juu mno. Juu mno, yani Simba na Ahly kwenye fedha wako juu mno. Kwenye viwango ya kwanza ya saba. Lakini kwa wachezaji mmoja mmoja Simba wamejitahidi kusajili wachezaji ambao at least wamepunguza gap mno, yani umbali wa ubora wa wachezaji mmoja mmoja kati ya Ahly na Simba sio kubwa kivyo kama ilivyokuwa misimu ya nyuma.
Quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Nakupa mfano tu. Simba wamemsajili beki anaitwa Che Malone Fondoh. Wamemtoa katika klabu ya Coton Sports iliyotoa ubingwa wa ligi kuu ya Kameruni, yeye akiwa nahodha, lakini pia ni Coton Sports ambayo iliingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Walikuwa kundi moja na Ahly kama unakumbuka vizuri. Ahly, Al Hilal Omdurman na Mamelodi, sio? Wale Cotton walimaliza mkiani, walipigwa zote. Lakini miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora sana licha ya timu yao ya Cotton kupata matokeo mabaya alikuwa ni Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh katika kipimo kimojawapo cha ulinzi, nataja tu kama mfano, katika timu zote zilizoshiriki ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, wachezaji waliofanya kuna kitu kinaitwa interception, yani kunyang'anya mipira. Namba moja walikuwa wawili wana figa zinazofanana, ni Che Malone Fondoh pamoja na Mohamed Hani wa Al Hilal, I mean wa Al Ahly. Nitaka kusema Al Hilal Omdurman, namaanisha Al Ahly hii ambayo inaenda kucheza na Simba katika hizi mechi mbili za robo finali ya michuano mipya ya AFL. Wote walifanya interceptions 15 15. Ndo top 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 kwa kunyang'anya mipira. Sio tackling, sio clearance. Kwenda kwa mpinzani unauchukua mpira.
Uchezi rafu
Unauchukua kwa aina tatu kubwa. Moja, mpinzani ana dribble mpira anaukokota, unamzidi maarifa unauchukua. Mbili, wapinzani wanapasiana, mpinzani A anampasia mpinzani B, unawazidi maarifa.
katikati unachukua mpira.
Mpira kabla hujafika kwenye destination yake ulikolengwa uende, unauchukua. Hiyo nayo inaitwa interceptions. Kuna aina nyingine ni kwamba mpinzani amepigiwa pasi ili anataka kuutuliza tu, umefika unauchukua, nayo inaitwa interceptions. Sasa Che Malone Fondoh ni bingwa wa mchezo huu wa kuchukua mipira bila buksha, bila bugdha. Kachukua mara 15. Mohamed Hani naye kachukua mara 15. Kwa huyu beki wa Ahly, huyu beki wa Simba, wakati wote wa mara 15 15. Lakini Mohamed Hani amefanya interceptions 15 kwa dakika 1065, sababu timu yake ilienda mpaka finali, imecheza mechi nyingi, mechi 12. Simba walishia robo I mean Coton Sports walishia hatua ya makundi, ni mechi 6. Che Malone Fondoh alitumia dakika 540 kufanya hizo interceptions 15. Sijui unanielewa vizuri? Sasa ukiweka interception tunasema minutes per interception, yani dakika ngapi umetumia kufanya kupora, kuchukua mipira kwa mtindo huo unaosema. Che Malone Fondoh ana image top, yani anakuwa kileleni kwa sababu dakika 540 kwa 15 manake kila baada ya dakika 36 anachukua mpira. Mohamed Hani kinara mwenzake kwa kufanya interceptions 15 alifanya hivyo. Ukichukua dakika 1065 ukigawanya kwa 15 ni kila baada ya dakika 71. Kwa hiyo unaona Che Malone Fondoh yupo Simba na alitakiwa na klabu nyingine kubwa nyingi, Simba wakazidi wakamchukua kwa ushawishi wao. Lakini kuna wachezaji kama Jean Baleke. Jean Baleke Simba wameendelea kubaki naye kwenye ligi ya mabingwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango bora sana msimu uliomalizika. Kwa sababu gani? Simba walicheza mechi 8 mpaka kufika robo finali wakatolewa na Wydad. Katika mechi 8 Jean Baleke kacheza mechi 7. Kacheza dakika 457. Kapiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Kwa hiyo unaona uwezo wake wa kubadilisha nafasi. Kwanza conversion rate iko juu. Mashuti 8 aliyopiga katika mashuti aliyolenga lango. Lakini mashuti aliyopiga kulenga lango kati ya mashuti yote ni 75%, kwa sababu mashuti 6 katika 8 sio kiwango kidogo. Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama yupo ndani ya Simba, ana ubora wa hali ya juu kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa naifanya kipimo, sisemi ligi kuu Tanzania bara kwa sababu Al Ahly hawashiriki ligi kuu Tanzania bara, Simba washiriki ligi ya Misri. Chama kwenye ligi ya mabingwa katika mechi 8 Simba walizocheza, maana yake hapo tunazungumzia dakika 720. Chama kacheza dakika 719. Kamisi dakika hii moja. Chama ndo alikuwa pasi master ndani ya Simba, apiga pasi 310. Chama kapiga mashuti 14 kwa wapinzani. Katika 14 manane amelenga lango, katika manane manne kamba, alafu katoa assist moja. Simba alifunga mashuti 11, alipiga mashuti magoli 11, matano kutokana na Chama. Yupo kikosini bado. Tumeshazungumza mara kadhaa, tunakumbushia kwa sababu tunaenda kwenye mechi hii.
Kabla hatujaendelea hapo. Ubora wa wachezaji wa Simba, ubora wa wachezaji wa Ahly haujaachana sana, ukimaanisha kwa mlengo wa quality ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa mantiki hiyo tutegemee mchezo huu kuwa na 50% kwa 50% kupatikana kwa mshindi.
Unauliza swali gumu. Kwa Dar es Salaam Simba wanaweza kuwa na nafasi.
Kwa sababu imeshaonyesha hata msimu wa 2021, hata msimu wa 2018-19. Pengine hamasa ile ya mashabiki ambayo Pitso Mosimane akiwa ya Al Ahly, Pitso Mosimane mwalimu aliwahi kuelezea Simba wakiwa nyumbani wanabadilika wanakuwa Barcelona. Pengine hamasa ile ya mashabiki, pumzi ya moto wapinzani wanaikuta pale, hali ya hewa, kwa mfano kajua kana kuendelea da ikafika hiyo Oktoba 20 kakawa hivi hivi.
Uwanja pia najua
Alafu mechi ikawa kwenye saa 10 hivi. Asikudanganye mtu. Wachezaji wanaotoka katika ule ukanda wa kaskazini kama Misri huwa mechi wanacheza usiku, sawa, ambako hali ya hewa haiwi kama hii, ikichezwa saa mfano tu inachezwa saa 10. Hiyo pekee yake ina faida pia kijiografia, lakini wachezaji kisaikolojia sijui inakuwaje. Simba wakiwa nyumbani wanatisha. Rekodi zinaonyesha, ingawa hivi karibuni waliharibiwa na Raja. Sasa unaposema ile 50-50 sasa, maana unaona naeleza sana swali lako sijalisahau. Kwa hiyo Simba Dar es Salaam imeonyesha na uwezo wa kuwafunga hao wanaitwa majanti. Siku hizi watu wanaita majanti. Umetoa Kiingereza wanaandika Kiswahili kabisa giant.
Giant.
Ni kweli Ahly ni giant, tusipeane moyo. Ahly ni giant, lakini Simba kwa Mkapa washaangusha majanti akiwemo Ahly mwenyewe, ashampiga Wydad, ashampiga Kaizer Chiefs, by then alikuwa ni giant, ashapiga RS Berkane, ashapiga nani? ASEC, ashawapiga wengi.
Vita.
AS Vita, El Merreikh, tena El Merreikh walimpiga, sio kumpiga tu kidogo, walimpiga 3-0, lakini ndo Simba ambayo ilipiga pasi nyingi kuliko zote kwa Mkapa, pasi 632 msimu wa 2020-21. Basi kwa kusema hayo, maana yake ni hata Ahly Simba wakiendeleza yale yale, wakatekeleza mpango kazi wa mwalimu, wanao uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu mwalimu Robertinho ameimarishiwa mno kikosi, hususan kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda mbele. Yaani pale ana watu wengi kiasi kwamba kupanga aamue yeye tu mazoezini nani alionyesha kiwango bora cha kulingana na mpango kazi yake wa mechi. Lakini kwa maana mchezaji mmoja mmoja wako vizuri. Hapa katikati pia ameongezewa mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Ni wa hadhi ya kucheza hizo hizo Ahly, kwa sababu alishakuwepo Raja Casablanca, sio? Ashacheza Kuwait huko, ashakuwepo Al Hilal Omdurman, yupo Simba. Kwa hiyo unaona mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji wa hadhi ya kuweza kubetwa vizuri na timu kama Ahly, na ndio maana Simba amemleta. Golini wana kipa Ayub Lakred, yeye urefu futi 6 inchi 1, anatoka katika ligi kuu namba 1 kwa ubora Afrika ya Morocco, akiwa katika klabu ya FAR Rabat ambayo AS FAR Rabat ambayo alisaidia kutoa ubingwa wa Morocco, yupo ndani ya Simba. Umeshaona Kramo Aubin, yeye ametoka ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho. ASEC Mimosas ilifunga mabao 8 kutoka hatua ya makundi mpaka nusu finali walioishia. Mabao 8, 4 kafunga Kramo. Yuko vizuri, first touch mzuri, kasi, mashuti na huwa anatokea pembeni. Kuna Saido Ntibazonkiza, hizi mechi kubwa kubwa. Maisha yake ya soka kwa kiasi kubwa amekuwa akicheza na majanti katika ligi kubwa kubwa ikiwemo Ufaransa, ashakuwepo Uholanzi, yupo Simba msimu uliopita ndo top scorer, ndo top katika watu wa pasi saidiza mabao yeye namba 2 baada ya Chama 14 12. Yupo ndani ya Simba. Onana Esomba ni Mkameruni ambaye ametoka kwa top scorer ligi kuu ya Rwanda. Sio? Mabao 16, assist 10, mabao 26 kachangia kwa Rayon Sports. Kati ya mabao 45 aliyofunga ni mchango wa mabao takriban 58%. Bado hapo kuna Jose Luis Miquissone, yeye atakuwa na vita sio tu kuibeba Simba yake, lakini ataka wa prove wrong Ahly kwamba mmenipoteza mimi ni lulu na waonyesha sasa. Si unajua kwa kawaida kisaikolojia mchezaji akitoka katika timu X kwa mazingira kama vile kuachwa kwamba hajathibitisha ubora, akikutana nao kuna kuwa na vita binafsi ya moyoni ili ya kutaka kuonyesha mimi nimo vizuri tu, isipokuwa mlikuwa mjui kunitumia vizuri, nipo Simba mnyama nitawafanyizia. Hii nayo inamfanya mchezaji awe na malengo binafsi, lakini wakati huo huo kama timu kutekeleza mpango kazi wa mwalimu Robertinho wanaweza kaambulia chochote. Lakini kingine kuna watu wasema Simba hii bwana Simba of course mimi nafahamu na wewe unafahamu Hussein. Walipokuwa kambi Uturuki, mwalimu Robertinho kuna kipindi hakuwa nao. Si alienda kwenye refresher course. Alienda Brazil kusoma. Kwa hiyo kuna watu sometimes wanamnyoshea sana vidole Robertinho, lakini tunaofahamu ni kwamba yeye katika camp ile Uturuki kama kukaa sana hivi, sio eh? Lakini haiwezi kama kisingizio sana. Hivi karibuni Simba imekuwa ikiimarika kadri inavyocheza mechi zake. Kwa mfano, walipocheza na Yanga katika fainali ya Ngao ya Jamii, Simba walikuwa unga chwa, ndio walizidiwa kwa sababu umiliki wa mpira Yanga walikuwa 56% au 44. Simba walipiga mashuti mawili tu mechi nzima. Moja dakika 28 alipiga Chama, lingine alikuja kupiga kipindi cha pili ambalo halikulenga lango. Kwa hiyo mashuti mawili, moja lililenga lango. Lakini wakaweza kupata suluhu.
Kwenye penati wakashinda, hatimaye wakatoa ngao ya jamii ambayo walikuwa wameipoteza misimu miwili mfululizo kwa watani zao wa jadi Yanga. Mechi ya ligi kuu dhidi ya Mtibwa, Simba wakapandisha grafu, wakamiliki mpira 53%, wakapiga mashuti 11, 8 yamelenga lango, 4 kamba, kama unakumbuka vizuri. Lakini wakaja kucheza na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji Simba kaongeza tena ubora kwa Mkapa, walimiliki mpira mpaka dakika 88 89, wamiliki mpira 71%. Mashuti walishapiga 9 wakati Dodoma Jiji wamepiga 3. Simba ameshinda 2-0, lakini kama zile nafasi walizokuwa wanatengeneza wangefunga, pengine matokeo yasingekuwa 2-0. Miquissone alikosa bao la wazi na huwa akose, lakini kakosa. Moses Phiri alifunga goli lakini kuna goli alikosa la wazi. Ndibazonkiza, Chama, mabao kadhaa ambayo pengine matokeo yale 2-2 hayaakisi. Nachotaka kusema ni kwamba wame improve, wameongeza kiwango chao kadiri ya mechi wanavyozicheza. Ni imani yangu kufikia hiyo tarehe 20 Simba sio atakuwa ashacheza mechi kadhaa hapa, ikiwamo dhidi ya Power Dynamos, sio?
Power Dynamos. Yeah, kutoka Zambia.
Si ndio?
Yeah.
Na kuna mechi kadhaa watazicheza, maana yake wakipata na za kirafiki mpaka kufika Oktoba 20 watakuwa bila shaka watakuwa wameimarika zaidi as a team, kwa sababu kwa mchezaji mmoja mmoja Simba wameimarika zaidi kiasi kwamba gap yake nasitiza kutoka Al Ahly. Al Ahly bado ni juu, maana asinielewe vibaya mtu hapa.
Tusimtoe mtu namba 1.
Tusipeane moyo kihivyo kwamba wale wana miguu miwili kusema kwamba wale 11 na 11 wale miguu miwili wale wako juu na Simba wanajua.
Tusipeane.
Ujue njia mojawapo kupata mafanikio, kwanza you have to identify wewe mwenyewe, ujijue kwamba nafasi yako vipi. Sasa Mwalimu Robertinho akijua ukweli huu tunaosema Ahly wako juu, na hili sio la mjadala, kila mmoja anajua. Maana yake anakuwa na mpango kazi wa kwenda na kuwadhuru, sio? Lakini pia kisaikolojia linaiweka juu zaidi Simba kwa sababu unacheza na mkubwa, akikufunga kwani kuna nini? Lakini wale watakuwa na pressure. Haya ni maeneo ambayo naona Simba wakiyatumia vizuri wanaweza kupata chochote. Wao pia hivi karibuni kikosi chao kidogo kimebadilika. Nimekwambia Mohamed Sharif wamemuuza. Lakini Hamdi Fathi pale kati alikuwa linchpin, wamemuuza. Of course wamemuongeza Emam Ashour, wamemtoa katika ligi kuu ya Denmark. Wamemchukua pia mchezaji anaitwa Reda Slim, ni winga kutoka katika klabu ya AS FAR Rabat ya Morocco. Aliisaidia AS FAR Rabat kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco. Wamemchukua, wamekuja kuongeza, wame reinforce kikosi chao. Kipa kapteni Mohamed El Shanawi bado yupo. Mabeki pale Almonem yupo, lakini pia Mohamed Hani yupo, lakini pia kuna El Hanafi yupo, lakini pia Pese Tawa anatokea upande wa kulia yupo, raia wa Afrika Kusini huyu ana balaa sana. Lakini pia wanaye Afsha yupo, El Shahati anatokea kushoto yupo, wapo kina Kahraba.
Fundi sana yule afisa.
Kwa hiyo timu yao bado iko vizuri. Katikati pale wana Marwan Atiat yupo, wa kuchungwa timu nzima.
Kuchungwa ni nani?
Timu za aina hii kama ambavyo na wao timu nzima anaweza kukudhuru yoyote, kwa sababu golikipa ni wa kumchunga, kwa sababu mnaweza mkapiga mashuti kibao yote akayacheza, kwa hiyo lazima naye mumchunge.
Timu nzima.
Hao waliobaki wote katika modern football wanaweza kukuletea madhara, lakini hata wao pia kama tunavyowataja wachezaji wa Ahly, Simba nao nimewataja, na wao wana kibarua kuhakikisha Chama afungi, Baleke afungi, Boko akicheza afungi, na urefu wa futi 6 wavuruge pale. Lakini Onana afungi, Kramu afungi, Miquissone na usongo nao afungi, Ndibazonkiza afungi, Fabrice Luamba Ngoma afungi. Yeye anaonekana ni kiungo mkabaji, lakini huwa anaweza kucheza namba 10 vizuri sana, kama ambavyo Mwalimu Florent Ibenge alimtumia katika mechi ya mwisho aliocheza na Ahly, alimpanga namba 10 Fabrice Luamba Ngoma, na alicheza vizuri sana.
Na alilipa vizuri.
Of course hiyo mechi alipigwa 3-0, maana mwisho wa siku si timu bwana. Ila ni mechi nzuri ya kuvutia ya ushindani mkali, kwa sababu awa Ahly inapokuja michuano mikubwa kama hii, tena yenye fedha nyingi, tena mipya, wanakuwa na ukali zaidi. Lakini kwa Simba hii ndio fursa kwa klabu ya Simba kudhihirisha kwamba wao ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, lakini pia kujiwekea mazingira kwenda kutwaa kitita cha bilioni 28 milioni 300 na laki 235 pindi wakitwaa. Lakini pia wachezaji nao mmoja mmoja binafsi wawe na malengo binafsi ya kujiuza zaidi, kwa sababu dunia nzima itakuwa inafuatilia hii mechi. Manake kama kuna mtu katika ndoto zake anaweza siku moja acheze Arsenal, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, siku hiyo vinara wadau wa maguru wa soka ulimwenguni watakuwa wanafuatilia hiyo mechi katika michuano mipya hii ya African Football League. Haya yanafanya mechi iwe nzuri ya kuvutia.
Nimeeleza swali lako lile, nafasi ya Simba ipi? Kwa da naiona Simba ina uwezo kumdhuru Ahly, lakini ni kwa kuzingatia watekeleze mpango kazi wa mwalimu, na pindi watakapocheza basi wao kujituma kwa mwanzo mwisho. Kwenye kukimbia, wale wakikimbia mara mbili, wao mara nne, mara tano, mara 10. Wakienda kucheza ugenini lazima waende kimbinu zaidi, kwa sababu bado wale ni wakali. Simba bila shaka wanakumbuka jinsi walivyocheza, wakafungwa 1-0 tu katika mechi ambayo hawakudhulika mabao 5 kama 2018. Kwa hiyo kwa mfano wakipata matokeo mazuri kwa Mkapa kule, wakienda kitaalamu wanaweza kupata chochote. Yes.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.